Kwamba unatakiwa kurejea katika klabu yako ya KMC.
Ndo nakusikia wewe hapa, labda ndo kuna watu wananitumia, lakini nimeona wamenitumia tumia.
Watu wanakutumia na baada ya kutumiwa ukaona umepokeaje?
Hadi masuala ya mipira, si ndo kazi zetu tulivyozichagua. Kwa hiyo mimi na uongozi, kwa uongozi wangu utakaokuja kuniambia tafanya hicho kitu ambacho uongozi unataka.
Kwa maana kwamba kama uongozi utakuambia urudi KMC basi utaamua kurudi huko.
Hayo ndo yanakuja kwenye mamlaka ya kwangu mimi.
Lakini sasa ili kwako unalionaje, limekaa kaa vipi Awesu? Kwa sababu umeshacheza huku na bila shaka hata asubuhi unaelekea mazoezi huko Simba, kule KMC nao wanakusubiri mazoezini.
Ndo naenda Simba kwanza.
Kwa hiyo KMC wawe na subira kwanza.
Subira sasa nakwambia mimi na watu ambao natakiwa niongee nao. Kwa hiyo nikiambiwa bwana kuna hichi na hichi na hichi ndo hata hiyo barua mimi sijatumia bado ya kuwa mchezaji kwa sababu timu ambayo inasema mimi ni mchezaji wao hata mshahara sijauona mwezi uliopita.
Kwa hiyo wewe kwa sasa,
Sasa sijajua kama ni mchezaji wao au vipi.
kwa hiyo hawajakuingizia mzigo wa mwezi uliopita.
Hapana, sijajua inakuwaje.
Kwa hiyo tuwe na subira.
Inshallah.
Na unaiona wapi sasa soka lako? Kwa sababu kuna watu wako yako, kesi zimekuwa nyingi Awesu sasa.
Kesi zimekuwa nyingi.
Manake sasa utatakiwa kurudi huku, mara uende huku na ligi imekaribia kuanza. Sasa wewe utashika lipi hapa?
Lilokaa mbele yangu ndo nalishika. Kwa hiyo hayo ni maongezi, kama watu wanaweza kuongea wataongea, kama imeshindikana kuongea basi tutavokuwa mbele, tutavokaa tutajua tunakaaje.
Lakini
Lakini kwa upande wangu mimi halipo kwenye usahihi au kwenye usawa, kwa sababu kila mchezaji anapambana ili afikie malengo ambayo yeye anataka. Sasa kama kuna watu hawataki wafanye hivyo, unajua kila mtu anaweza kujivutia kwake, huyu anaweza kujivutia kwake, huyu anaweza kujivutia kwake, lakini tunaishi kutokana na makosa ambayo tunayapitia. Kwa kama timu imesema hivyo, basi ngoja tuone inakuwaje huko mbele.
Na wewe utakuwa tayari tu kwenda kokote ambako tayari mtaona panafaa.
Babangu naingia tizi, tukimaliza na kupigia tuongee.
Aya, asante sana, tunakutakia mazoezi mema bwana.